Wakati mwanadamu na wanyama wengine hunywa maji yasiyopungua lita 1 hadi lita 3 pale ambapo wanayapata kwa wakati mmoja. Ngamia ni tofauti, yeye hunywa maji yasiyopungua lita 140 pale akiyapata kwa wakati mmoja. Ngamia pia macho yake ni ya kustaajabisha, kwani ana uwezo wa kuona katika mazingira tofauti tofauti, tofauti na wanyama wengine ambao huweza kuona macho yao huweza kuona kwenye mazingira mamoja tu. Ngamia ana uwezo wa kuona sehemu yenye mvua nyingi, vumbi kali, lakini pia uwezo wa kuona usiku kama wewe unavyoona mchana. Ngamia macho yake yameumbwa na lea tofauti tofauti, lea ambazo humfanya yasiweze haya macho kuweza kuingia maji wala vumbi litokanalo na jangwa, sehemu ambayo mara nyingi ngamia huwa anafanya safari zake. Mdomo wa ngamia umekuwa ni mgumu na huweza kumsaidia kula vitu vigumu ambavyo kwa kawaida wanyama wengine hawawezi kuvila. Haya ni machache kati ya mengi ya kustaajabisha kuhusu ngamia. Tafadhali ungana nami kwenye makala hii, usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Imeandikwa kwenye vitabu mbalimbali vya dini ya kwamba angalieni maajabu ya ngamia kisha mpate mafundisho juu ya uwepo wa Mungu muumba mbingu na ardhi. Ngamia ni miongoni mwa wanyama wakubwa sana kuweza kuongozwa na mwanadamu. Lakini tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa zinadai kwamba namna ambavyo ngamia anamuona mwanadamu ni sawa na wewe unavyoona mlima ukiwa upo ardhini ama ukiwa kwenye tambalale. Ngamia anamuona mwanadamu kuwa ni mkubwa zaidi yake, ndiyo maana huwa anatii kila amri atakayopewa na mwanadamu. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa namna gani ngamia anaweza kukaa muda mrefu bila ya kunywa maji wala kula chakula. Utafiti wa wanasayansi unadai kwamba ngamia huhifadhi kiasi kikubwa cha mafuta kwenye nundu lake. Mafuta hayo humsaidia kuyabadilisha baadaye kumtengenezea nishati pale ambapo atakapokuwa amekaa muda mrefu bila ya kula. Lakini tofauti na hadithi za hekaya ambazo zinadai kwamba nundu la ngamia ndimo ambapo anahifadhia maji yake, huo ni uongo wa wazi, bali maji ya ngamia huhifadhiwa ndani ya mwili wake, tofauti na lile nundu unaloliona. Na maji hayo yanaweza kuhifadhiwa hadi lita 50 ama 60 ama 70. Itategemea na vile ambavyo ngamia ana ukubwa ama itategemea na vile ambavyo ngamia ataona mwenye. Tafiti mbalimbali zinadai kwamba ngamia ni mnyama pekee ambaye unapotaka kumchinja basi huna haja ya kuanza kumkimbiza na kumshikashika. Waumini wa dini ya Kiislamu ambao ngamia imekuwa moja ya chakula chao kikubwa humsomea dua maalumu mnyama huyu. Kisha baada ya hapo ngamia atalala upande lilipo Alkaba ama upande ambapo Alkaba linapatikana. Kisha mchinjaji atachinja. Ingawa na yumkini ya kwamba muda huo ngamia atakuwa amefungwa miguu yake, lakini jambo la kumchinja ni mpaka mwenyewe aridhie ama mpaka mwenyewe atii amri. Bila hivyo inamuia ugumu sana mchinjaji kumchinja ngamia.
Mbali ya ukweli kwamba ngamia muda mwingi huonekana akiwa anatembea mwendo taratibu, mwendo madaha, lakini tafiti zinadai kwamba ngamia ana uwezo wa kukimbia kwa takriban kilomita 65 kwa saa. Lakini pia ngamia huwa anatembea vizuri na bila ya kukwamakwama, kwa sababu kwato zake humsaidia asizame kwenye mchanga pamoja na kuhimili mazingira ya jangwani au nyikani. Hivyo ngamia akiamua kukimbia, basi ana uwezo wa kukimbia kwa kasi zaidi ya vile ambavyo watu wengi wamemzoea ama watu wengi wanadhania kwamba mnyama huyu ni lezilezi ama ni mvivu linapokuja swala la kukimbia ama kutembea kwa mwendo ule wa kasi. Moja kati ya vitu vya kustaajabisha na vya kushangaza kuhusiana na mnyama huyu ni kwamba pale mnapokuwa jangwani, sehemu ambayo mmepata kiu cha maji ama maji yanapatikana kwa tabu, hamuoni wapi maji yanapatikana, ngamia ana uwezo wa kukuongoza hadi sehemu ambayo maji yanapatikana. Hii ni kutokana na kwamba jicho lake lina uwezo wa kuona sehemu ya mbali, Lakini pia pua yake ina uwezo wa kunusa hadi vitu ambavyo wewe huwezi kunusa kwa karibu. Hivyo moja kati ya maajabu ambayo Mungu amemjalia mnyama huyu ni kuweza kuona vitu ama kunusa vitu ambavyo sisi wanadamu kwa kawaida kuvinusa kwa karibu huwa ni ngumu, lakini ngamia yeye ana uwezo wa kunusa na kuviona hata vikiwa mbali, umbali mrefu kutoka pale ambapo yeye amesimama. Jike la ngamia hubeba mimba kwa takriban mwaka mmoja na miezi miwili, kisha atazaa mtoto mwenye kilo 50 hadi 60. Hii itategemea na namna ambavyo alivyokuwa kila ama alivyokuwa akitunzwa wakati wa ujauzito. Inaelezwa kwamba ngamia ana uwezo wa kuishi takriban miaka 40 hadi 50, yani nusu karne. Na wakati wa uzao unapokaribia, yani wakati wa kujamiana na dume unapokaribia, dume ndio huhangaika kuweza kumshawishi jike aweze kumkubali. Dume hutumia mbinu nyingi. Mbinu mojawapo ni kumchezea chezea shingo jike ama kufanya vitu vya kishujaa ili kumfanya jike yule ampende. Na kuna muda haya yote huwa yanafeli na jike humkataa dume husika ikiwa kuna madume mengi. Ikiwa dume atazidiwa kete, basi moja ya vitu ambavyo huvifanya huwa ni kupigana. Huenda akampiga jike husika ama akapigana na dume aliyekubaliwa na jike husika. Yote haya ngamia huyafanya ikiwa ni moja kati ya maajabu yake. Lakini muda mwingine ikiwa ngamia huyu dume atapigana na ngamia mwenzake baada ya kukataliwa, ama atampiga jike baada ya kumkataa, jike hulazimika kukubali kimabavu ama kukubali kishingo upande kutoka na dume huyo kama sehemu ya kumfanya aweze kurudisha hasira ama kutuliza munkari baada ya kuwa amemkataa. Hivyo muda mwingine dume huanza kutumia mbinu kama hizi za nguvu ili aweze kukubalika. Maziwa ya ngamia ni moja kati ya dawa kubwa kwa mwanadamu. Maziwa haya huweza kutibu magonjwa mbalimbali ikiwemo fizi kutoa damu. Lakini pia ugonjwa mkubwa zaidi unaotibiwa na maziwa haya ni ule ugonjwa wa vidonda vya tumbo, ambayo umekuwa ni janga kubwa linalowatesa wanadamu katika zama hizi tulizokuwa nazo. Duniani ngamia hupatikana kwa wingi zaidi barani Asia, hususan Mashariki ya Kati, yani Middle East countries. Hapa unazungumzia zile nchi za Kiarabu, nchi kama Oman, Saudi Arabia, Qatar na nchi nyingine nyingi za Kiarabu, ngamia hupatikana kwa wingi sana. Lakini mbali ya huko barani Asia wa Mashariki ya Kati, ngamia pia hupatikana barani Afrika katika nchi za Kiarabu. Nchi hizi ni pamoja na Misri, Morocco, Mauritania na Sudani na Somalia. Na tafiti iliyofanywa mwaka 2003 ilibainisha kwamba Somalia ndiyo ilikuwa nchi inayoongozwa kwa kuuza maziwa ya mnyama huyu. Na kwa mwaka ilikuwa ikizalisha lita 1,100,000 za maziwa ya ngamia, na kufuatiwa na Kenya iliyokuwa ikizalisha lita 937,000 kwa mwaka. Kenya ilikuwa na uwezo wa kuzalisha maziwa haya na kwa wingi hivi ni kwa sababu ya ukaribu wake na Somalia. Hivyo Wasomalia wengi waliokuwa wakiishi Somalia baada ya machafuko walibeba vitu vyao ikiwemo na ngamia hadi nchini Kenya ambako ndiko walipokuwepo na wakawa wanavuna ama kukamua maziwa hayo. Hivyo takwimu zikajiweka katika nchi ya Kenya, lakini kiuhalisia maziwa haya mengi yalitokana na Wasomalia.